Mimi nimepitia katika kipindi kigumu ambacho mdada wa kazi amenichukulia mme wangu, ila mi kwa kweli namwachia Mungu. Naumia sana ndani ya moyo, ila mi tu namwachia Mungu. Ipo siku na yeye atakuja kupitia katika kipindi hiki kupata maumivu ambayo nayapata mimi. Najua tu ipo siku Mungu tu anisaidie. Ipo siku huyu mdada wa kazi na yeye atakuja kupitia kipindi hiki ambacho mimi nakipitia.
Pole sana.
Asante.
Dada kazi ambayo umemtoa kijijini.
Ndiyo, nimemleta mimi mwenyewe kutoka kijijini, nimemleta hapa, nimempatia kazi, lakini matokeo yake ndo hivyo, kanichukulia mme wangu.
Wakati alivyokuja alikuwa anafanana na sasa hivi?
Hapana, alikuwa na hali mbaya sana. Mi nimekuja, wakati mwingine hata kazi za ndani alikuwa hawezi, alikuwa hawezi kuoga vizuri inavyotakiwa. Amekuja, nimemfundisha kuoga, nimemfundisha kufua vizuri, nimemnunulia nguo apate nguo nzuri kidogo za kubadilisha, alikuwa na nguo zimechakaa, lakini ndo hivyo.
Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
Yes, mpenzi mtazamaji wa Maks Media, kama kawaida tunakusogezea mikasa na matukio yote ambayo yanatokea kwenye jamii. Na siku ya leo tupo na mama yetu hapa. Huyu mama ana mkasa mzito ambao ameamua kushare na watazamaji wote ambao mnamtizama. Na ishu kubwa ni kwamba alikuwa akiishi na mume wake, na baada tu ya kuishi na mume wake watoka zilo tu hilo, au sio bwana, lakini baadaye wakampata mdada wa kazi ambaye mdada huyo wa kazi ndiye akapindua meza na kuwa mke wa bosi. Mdada wa kazi akawa ndiye mama mjengo. Ilikuwaje kwaje, au sio bwana? Nadhani ulisikiliza video ambayo tuliweka hivi karibuni, video ambayo ilikuwa inahusu mdada wa kazi ambaye amepindua mke wa bosi wake na kuwa mama mjengo. Kama ni mfuatiliaji wa Maks Media utakuwa umeiona, na hiyo video ipo katika channel yetu, na sisi kazi yetu kubwa ni kufanya juhudi za kuweza kupata yale yote ambayo yanatokea kwenye jamii. Tukaona sio kesi, tumtafute mama mjengo at least tuweze kupiga naye story mbili tatu. Tumetumia muda mrefu sana kumpata mama huyu, kwa sababu amekubali, na hivi sasa tupo naye live hapa kupitia Maks Media. Nikukumbushe, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, tafadhali gusa neno subscribe kisha alama ya kengele, au sio bwana? Yes, mambo vipi?
Poa, niko poa.
Uko poa? Mambo yanaendaje?
Safi, namshukuru Mungu.
Uko poa kabisa huku kwenu?
Niko poa, namshukuru Mungu.
Naona umejichimbia kwenu huku.
Maisha yanaendelea.
Nasikia umetoka mjini umekuja huku.
Ndiyo, maana huku ndo nilikozaliwa, lazima nije huku maana ni kwa wazazi wangu.
Okay.
Ndiyo.
Sawa, tujitambulishe kwa majina, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Jerry Jackson.
Okay. Sawa, ni mama watoto wangapi?
Ni mama watoto wawili.
Mama watoto wawili. Okay, sawa. Pole sana, nasikia ndoa yako imevunjika.
Asante. Ila namshukuru Mungu kwa sababu maisha mengine yanaendelea. Ni mapito tunayopitia hapa duniani, ni mambo ya kawaida, ni mapito tu. Ila maisha mengine yanaendelea.
Una muda gani huko kwenu?
Huku nina muda wa miezi mitatu.
Mitatu. Okay, toka ndoa yako ivunjike.
Toka ndoa yangu ivunjike.
Okay. Umezoea maisha ya huku?
Ndio nimezoea kwa sababu naishi na mama yangu mzazi, kidogo ananifariji, nampenda sana mama yangu. Nampenda sana mama yangu maana ni mama mfariji. Yani mtu ukiwa na mama katika dunia hii mshukuru Mungu. Kama una mama inabidi umshukuru Mungu maana mama ni mama. Anakufariji, anakusaidia hata kama unapitia katika magumu, lakini mama ni mama, lazima akufariji wewe kama mtoto wake.
Okay.
Ndio.
Sawa, tunataka tuanzie hapa. Ilikuwaje hadi mdada wa kazi akapindua ndoa yako?
Mimi kwa maisha ya kawaida niliyokuwa ninaishi na mme wangu, mimi nilikuwa na mme wangu, tulianza tukiwa hatuna kitu kwa maisha tu ya kawaida.
Hamna kitu chochote.
Tulikuwa tunaishi maisha ya kawaida, hatuna nyumba, tunapanga, tunaanza 1 2 3, nikaishi na mme wangu, tukabahatika kuzaa watoto wawili, tukaendelea tu hivyo hivyo tunapambana, akanifungulia kibiashara kidogo nikawa nafanya na yeye anafanya hivyo hivyo, tunapambana, tukabahatika kupata watoto wawili na tumepata nyumba mbili. Sasa hivi alikuwa amenifungulia biashara ya duka ambayo nilikuwa nikiendeleza biashara zangu vizuri. Sasa tukafikia hatua kufuatana na Heka za pale nyumbani tukaona bwana hapana, lazima tutafute mdada wa kazi. Ndio nikaenda nyumbani kwetu, nikamtafuta mdada wa kazi ambaye atakuwa ananisaidia kwa pale nyumbani.
Okay.
Nikamleta pale kama ndugu yangu au ananisaidia pale nyumbani. Lakini kilichokuja kutokea pale kwa kweli siamini macho yangu. Yani siamini. Mpaka sasa hivi siamini, maana
Kama ni kweli umegeuka kuwa mdada wa kawaida.
kama nimegeuka kuwa single mother wakati mimi ndo nilikuwa na ndoa yangu vizuri, tunaishi vizuri na mume wangu, hata hatuna shida.
Singomazi.
Yani mpaka nimefikia hatua nimejuta kwa nini nilimfuata yule dada nyumbani. Kwa kweli nimejuta yani. Basi
Mdada wa kazi nani alimtafuta?
mdada wa kazi ni mimi mwenyewe nimemtafuta, yani ni kama ndugu yangu, yani ni mtu wa kijijini, ni kama ndugu yangu. Ni mimi nilimtafuta, tulipanga mimi na mume wangu twende tutafute mdada wa kazi hawa anatusaidia hapa nyumbani wakati anapokuwa kazini na mimi niko kwenye majukumu yangu, tupate mtu wa kutusaidia hapa nyumbani. Kwa hiyo ilivyotokea ndo hivyo, mdada wa kazi ndo hivyo kanichukulia mume wangu, ila namshukuru Mungu kwa yote, maana haina namna, ishatokea, sina jinsi. Nikisema nichukue maamuzi magumu, wakati mwingine unaweza ukachukua maamuzi magumu, lakini kumbe ndo unaenda kujitumbukiza kwenye shimo ambalo hutaweza kulivuka. Haya ni majaribu tu yanapita.
Unahisi umekosea wapi hadi ndoa yako ikavunjika na aliyeichukua ni mdada wa kazi?
Mimi nahisi pale nilipokosea labda nilivyompa uhuru sana. Nikamuona kama ndugu yangu, nikamwachia majukumu yote ya nyumbani, nikamfanya kuwa huru zaidi, akaona pale ni kwake. Mimi nahisi hapo ndo nilipokosea.
Okay.
Ila mimi sikuwa na nia mbaya, nilikuwa na nia nzuri tuishi kama ndugu. Ila kwa sababu yeye kaingiliwa na huyo roho ambaye alimsababishia afanye hivyo, basi ila mimi sikuwa na nia mbaya naye, maana nilimpa uhuru wa kutosha ajisikie na yeye yuko vizuri. Maana mimi nimepitia maisha mengi ambayo ni kama hayo. Kwa maana hiyo nilimpa uhuru, nilikuwa sitaki nimpe shida. Sitaki nimpe shida, na yeye ni mtoto wa watu anatafuta, kwa hiyo nilikuwa sitaki nimpe shida. Ila basi yeye kama akuona umuhimu huo wa kumpa uhuru, ndio hivyo kaamua kunigeuka, sina namna.
Okay, sawa. Mipaka ya mdada wa kazi ilikuwa ni ipi?
Mimi mipaka ya mdada wangu wa kazi nilikuwa nikitoka pale nyumbani, namwachia kama kupika, namwachia chakula, anapika, anaandaa mle ndani usafi, kila kitu anafanya. Lakini sasa sikujua yani ni shetani gani aliyemuingilia mpaka anafikia hatua hiyo. Maana sawa, mimi mume wangu dakika za mwisho aliniambia kwamba kuna mambo fulani utekelezi. Akaniambia kwamba, nikajiuliza hayo mambo ni yapi tena ambayo usitekelezi? Sikujua mpaka sasa hivi bado nazidi kutafakari
Ambayo ulikuwa uyatekeleza kama mke.
ambayo nilikuwa siyatekelezi sababu kama mke, kwa sababu mimi tangia tunaanza maisha tulikuwa tuko vizuri. Na tangia huyu mdada wa kazi kabla hajaja sikuwahi kuambiwa kwamba kuna mambo ambayo nilikuwa siyatekelezi. Kwa hiyo nilijaribu kujiuliza hayo mambo ambayo anasema siyatekelezi ni yapi? Mbona mimi natekeleza, maisha yangu yanaendelea kama kawaida kama tulivyokuwa mwanzo. Leo hii ndio imeonekana kwamba kuna mambo ambayo siyatekelezi. Yaani nimejiuliza sana ila sijapata jibu kwa hilo neno alilonipa mume wangu.
Okay. Sawa. Wewe unahisi kama mke ulikuwa unafanya kazi zote ambazo zinahitajika kumfanyia mmeo?
Kila kazi nilikuwa nafanya. Kila kazi nilikuwa nafanya. Kwa upande wangu mimi nilivyokuwa najielewa, nilikuwa najielewa kama mke, natekeleza kila kitu ambacho mume wangu natakiwa afanyiwe nilikuwa nakifanya. Ila tu sijui niseme ni wanaume ndo walivyo, yani sielewi, labda ni wanaume ndo walivyo au Mungu ndo alivyowaumba. Yeye kwa upande wake anasema kuna mambo ambayo mimi nilikuwa sitekelezi, siyafanyi.
Okay. Na kazini kwako ulikuwa unarudi saa ngapi kutoka kazini kwenda nyumbani?
Kutoka kazini kwenda nyumbani mimi nilikuwa natoka muda wa saa 1, saa 2 kamili au saa 2:30 nakuwa nyumbani.
Saa 2:30 na kwa nyumbani.
Na mume wangu alikuwa ameniwekea amri kabisa kwamba isifike saa 2 ukiwa bado uko kule.
Okay.
Wakati mwingine alikuwa anakuja ananifuata na gari, tunaenda wote nyumbani, lakini dakika za mwisho alivyokuja kunigeuka geuka nikawa sifatwi tena. Ukimwambia mara ho Mimi niko sehemu fulani, ukimwambia mara wakati wa mwanzoni mwanzoni alikuwa ananiambia mambo yake, mara sasa hivi niko sehemu hii, sasa hivi niko sehemu hii, lakini dakika za mwisho akawa kama ananikwepa, aniambii chochote, anihusishi kwa lolote, mambo yake haniambii. Tumejenga nyumba zetu mbili, lakini unaona kama anapiga piga kona kona, sielewi elewi. Yani baadaye mambo alikuja kubadilika yeye mwenyewe. Na nikawa simuelewi yani.
Baada ya kuona anabadilika, ulichukua jukumu gani?
Mimi jukumu niliochukua, nilienda nikamwambia mama yangu mzazi. Nikamwambia yote. Akaniambia mwanangu vumilia, maana ni maisha, ni mapito tu hayo yataisha. Akaniambia vumilia, huna namna, vumilia. Akajaribu kunishauri kwa sababu mama yangu ni mtu mzima, kaishaishi kwenye ndoa kipindi cha muda mrefu. Kaniambia mwanangu, hayo ni maisha, vumilia, endelea kuvumilia tu, mume wako atabadilika. Lakini kadri nilivyozidi kuvumilia ndo shida izidi kujiongezea. Na nilikuwa naogopa sana kumwambia mume wangu kuhusu, maana nilikuwa nahisi kama kuna kitu fulani kinaendelea ndani ya pazia. Yani nilikuwa nahisi tu kwa kuona, lakini nikaona hapa nikiongezea tena nikimwambia kwamba kuna kitu nakiona ndo nitakuwa nimeharibu kabisa.
Wakati unamchunguza labda mmeo kwamba amebadilika na ukamsemea kwa mamako mzazi, vipi kwa upande wa dada wa kazi, ukuona mabadiliko yoyote?
Dada wa kazi niliona kama amebadilika kwa vile alikuwa ameshakaa kishepu kimeshaanza kurudi. Unaona hata ukimwambia kazi fulani anakuangalia kama vile hakuelewi unayomwambia. Yani hakuelewi elewi, yani anakuona kana vile mmelingana, kama vile mmefanana. Yani anakuona kama vile hata unachomwambia atii, sio kama pale mwanzo alivyokuwa tumeanza kazi pale alikuwa anatii kila kitu, ukimwambia fanya hivi anafanya, pika anapika, osha vyombo anaosha. Lakini kwa sasa hivi kuna jinsi alivyokuwa amebadilika, yani anajisikia na yeye kama mama, yani anajivunia kwamba hapa sasa ndo nimefika. Ndo hivyo yani, ndo mabadiliko yake aliyokuwa nayo huyu dada.
Okay. Sawa, tulipiga story na huyo mdada wa kazi ambaye inasemekana alikuwa ni mfanyakazi wako kabla hajampindua mme wako, na anasema kwamba wewe ulikuwa ufanyi kazi ipasavyo kama vile ambavyo anatakiwa kufanya mke kwa mme. Kuna baadhi ya vitu ulikuwa unavifanya tofauti au uvifanye kabisa, bali unamwachia mdada wa kazi avifanye. Kuna ukweli gani?
Hapo hamna ukweli, nadhani ni udhalilishaji tu, ameamua tu kunidhalilisha kwa sababu yeye ndo kaishajivunia tayari kampata mme kakaa pale kwenye kiti. Ni udhalilishaji tu, maana sidhani kama kuna mwanamke ambaye anaweza kushindwa kumfanyia vile mme wake ambavyo anataka. Maana yeye kwanza mimi nimemtangulia kwenye ndoa. Uzoefu wa kumfanyia mme wangu ninao, na ni mama ninayejitambua kwenye ndoa. Kwa kipindi ambacho nimeishi na mme wangu, ni mama niliyekuwa najitambua na ninajua kwamba niko sahihi na nilikuwa sahihi kweli kwenye ndoa yangu, na nilikuwa nikimpenda vizuri mme wangu. Isipokuwa kwenye maisha mtu akitaka kukuchafua lazima haongee vile, kwa sababu anatafuta. Ndio hivyo yani.
Okay. Sawa, kwamba anakuongopea.
Ananiongopea ndio maana mimi najiamini, mimi ni mama ninayejiamini, ni mama ninayejitambua, ni mama ambaye nimeishi na mume wangu kwa muda mrefu, najua mume wangu anataka hiki, ana sasa hivi natakiwa nimfanyie hivi, nimfanyie hivi, isipokuwa tu ni kubadilika tu. Ni mabadiliko ya mtu, yani mtu anapobadilika unaweza ukamfanyia kitu kizuri lakini yeye akaona ni kibaya, ila wewe unavyofanya unaona uko sahihi, ila yeye anaona wewe hauko sawa.
Nguo za ndani za mume wako alikuwa anafua nani?
Nguo za ndani za mume wangu nilikuwa nafua mimi mwenyewe.
Ulikuwa unafuaje wakati wewe upo busy?
Ule muda ambao nilikuwa natoka kazini nilikuwa nautumia kwa ajili ya kumtafutia mume wangu nguo zake za ndani na kumfulia soksi zake na muandalia vizuri. Kila kitu nilikuwa namfanyia mume wangu. Isipokuwa tu ila alilosema kwamba mimi nilikuwa simfulii mume wangu nguo za ndani, hapo sasa inaonekana kama kunichafua mimi, yani nionekane mbaya kwa sababu yeye ndo tayari kaishaingia kwenye kiti.
Okay. Sawa, mdada wa kazi anasema kwamba wewe ulikuwa mfulii nguo za ndani mme wako, na kuna siku alikuwa anafua yeye akamkuta mme wako Akajiuliza, kumbe unafuaga nguo za ndani wewe mwenyewe? Akasema kuna mwingine mimi nafuaga. Akaona ni kawaida kwamba wewe upo busy na kazi, labda unaenda huko usiku kufanya biashara na nini, kuna muda mwingine unaziacha zile nguo za mume wako, anamfulia mdada wa kazi, anafua mdada wa kazi, na hicho huenda kikawa kisababishi kikubwa cha ndoa yenu kuvunjika. Je, hata siku moja hujawahi mwachia mdada wa kazi akafua hizo nguo za ndani?
Hizo nguo naweza nikazichanganya kwa kuzisahau ndani ya nguo zile ambazo ninakuwa nimempa kwamba hafue. Lakini kwa sababu yule alikuwa kama ndugu yangu wa karibu, alikuwa wakati mwingine anaingia chumbani kwangu, anakusanya nguo zote chafu, anachukua. Inawezekana labda mume wangu kakosea, katupa ile nguo kwenye nguo chafu, na yeye akaja anazoa zile nguo chafu zote, anaenda kufua. Maana uhuru ulikuwa mwingi. Ni kweli mimi huyo dada kweli nilimpa uhuru, maana nilimwamini.
Nilimwamini.
Nilimwamini sana, nilimpa uhuru, nguo alikuwa anachukua yeye mwenyewe. Kwa hiyo inawezekana hizo nguo akawa amezichukua kweli.
Okay.
Siwezi nikakataa mimi kufuatana na heka heka zangu ambazo nilikuwa naenda kazini, inawezekana zile nguo nimezisahau au kwa bahati mbaya akazichukua na nguo nyingine chafu kazifua. Kwa hiyo kwa vile ameshanichafua jina, ndio inaonekana achukue kama kigezo cha kunichafua mimi.
Na kuhusu kutandika kitanda,
Kitanda nilikuwa natandika.
ulikuwa unatandika muda gani wakati wewe unawahi kuondoka?
Nikiamka tu asubuhi na hata nimetandika kitanda changu vizuri, nilikuwa natandika.
Ulikuwa unatandika.
Labda yeye unakuta wakati mwingine anaona ili shuka limebadilika, ngoja nilitoe ili shuka niweke shuka lingine, alikuwa ananitandikia. Siwezi nikakataa hilo, nilikuwa na wakati mwingine natandika, wakati mwingine nakuta kanibadilishia shuka.
Unahisi kosa lako kubwa ni lipi kama vitu vyote hivyo ulikuwa unavifanya, lakini mwisho wa siku ndoa yako imevunjika?
Mimi nahisi kosa langu labda kwa huyo dada anavyosema kwamba ni alikuwa anamfulia mume wangu nguo za ndani, ni sawa, hilo nilifanya kosa. Mimi kama mimi nilifanya kosa, na kunitandikia kitanda pia nilifanya kosa. Maana mtu ukiwa na mdada wa kazi, mimi nilivyokuja baada ya kutokewa sasa na hilo jambo, ninavyoona wadada wa kazi haibidi kuwapa uhuru sana. Wawe na mipaka. Yani mpe mipaka, chumbani kwako asiingie. Kuna baadhi ya vitu haitakiwi mdada wa kazi havifanye. Na sasa hili kwa vile limenitokea na mimi ndo nimekuja kuligundua.
Okay. Kwa unakiri kosa kuna baadhi ya mambo ukuyafanya kutimiza wajibu wa mke.
Ndio, kuna mambo fulani sikuyafanya kwa sababu ya ubize wangu wa kazi. Unachelewa mara huku mara huku, mambo mengi kichwani, unatafuta maisha, lakini kumbe kuna sehemu unaweza ukawa bize, lakini ukakuta unajipoteza kwa upande wa pili unapotea.
Unapotea. Kwamba huwezi kuwajibika pande zote mbili, mshika mawili mmoja uponyoka.
Kweli kabisa, bado na ndoa ina sehemu yake.
Okay. Na ndoa ina sehemu yake.
Na ndoa ina sehemu yake. Kuna mambo fulani lazima kama mwanamke yatekeleze ndani ya familia.
Mara ya kwanza unaambiwa hautakuwa sehemu ya nyumba hii, labda na mume wako. Kitu gani alichokuambia ukajua kabisa hapa kweli sina ndoa?
Kwanza yeye alianza taratibu kwa vitendo. Akija ndani ukimkaribisha kuitikii vizuri kama mlivyozoea. Mara ukimwangalia baba kitu fulani hamna, mara nakwambia sina hela. Naanza kujiuliza vipi huyu mbona anabadilika hivi? Ndo nikaanza kujiuliza wakati tulikuwa tunaishi vizuri.
Mlikuwa mnaishi vizuri.
Ndo nikaanza kujiuliza huyu kwa nini anakuwa hivi? Mara ukimwambia baba 1 2 3, labda kama kuna issue yangu nataka nimwambie, naona kama anielewi. Sasa katika kumuomba vitu vya ndani, mahitaji muhimu ya ndani ambayo mimi nilikuwa nayataka, ndio ikatokea hiyo siku nimetoka kumuomba hicho kitu nilichokuwa nakitaka, akaniambia kwanza, kuanzia leo mimi sio mume wako tena. Jihesabu kama hauna mume hapa nyumbani. Nikamwambia unasemaje? Akasema ndo hivyo, mimi nishakwambia we kama unielewi, ila ndo nimekwambia hivyo, wewe hapa sio mke wangu tena. Nikajaribu kumuelezea mama, mama akaniambia mwanangu vumilia, hiyo ni sehemu ya maisha, yataisha tu, vumilia. Nikaendelea kuvumilia hivyo hivyo, lakini kadri nilivyokuwa navumilia na sema labda mume wangu huenda inawezekana akabadilika, ndivyo hali ilivyokuwa inazidi kuwa mbaya.
Okay. Sawa, vipi kwa upande wa wakwe zako? Nani ulimwambia kuhusiana na hiki kwamba mume wangu amebadilika au mume wangu kuna 1 2 3?
Mimi nilijaribu kumwambia mama mkwe.
Hebu geukia huko.
Nilimwambia mama mkwe kwamba mama, 1 2 3, kuna mume wangu kaniambia hivi na hivi. Mama mkwe aliloniambia alisema hayo ni mambo ya maisha tu, vumilia mkwe wangu. Ninachokijua huyo mume wako hawezi kukuacha kwa sababu mmetoka mbali, si wenyewe tunajua kwamba mmetoka mbali, hawezi kukuacha wala hawezi kufanya kitu chochote cha maamuzi yoyote ya ajabu. Ila tu wewe vumilia hapo, endelea kumuomba Mungu, muombe Mungu tu atakusaidia, na sisi hayo yote tulipitia. Mama mkwe ndiye alinijibu hivyo. Akasema au kama wewe unaona hapo anakusumbua, njoo basi kwetu, njoo kwao nyumbani ukae, maana we ni mke unayetambulika, unajulikana, una watoto hapa, njoo ukae na sisi tutakukaribisha. We kama unaona hapo mnasumbuana sana, we njoo. Sasa mimi nikajiuliza, nitoke hapa niende kwa mama mkwe ndo nikae pale? Mama mkwe ikifikia hatua nimuombe sabuni, nimuombe mafuta ya kujipaka, nikaona hapana, ni jambo ambalo haliwezekani.
Okay. Unahisi kwa nini alikwambia uende kwao?
Mi nahisi alikuwa ananiambia hili kusudi alijua kwamba mimi nikienda pale huenda mme wangu atakuja pale tuyazungumze. Lakini kadri nilivyokuwa nazidi kuvumilia, mme wangu ilifikia hatua nikaona hata nikimwambia hataweza hata kwenda kwa mama yake. Maana alikuwa kaishabadilika kabisa. Yaani hata mama yake alishafikia hatua hataki kumsikiliza na hamna mtu yeyote ambaye alikuwa anataka amsikilize. Yaani ndo alikuwa kama kaishaamua ndo kaishaamua hivyo.
Wakati huo mume wako amebadilika vipi kuhusiana na mdada wa kazi?
Mdada wa kazi nilikuwa naishi naye, ila alikuwa anajaribu kuficha mambo yake. Yeye alikuwa anafanya kama vile anaficha mambo yake, lakini mimi kwa vile ni mtu mzima kidogo kuna kitu nilikuwa nishagundua. Maana kuna mambo fulani alikuwa anayafanya nagundua kwamba huyu mtu kabadilika.
Okay.
Nilikuwa nagundua kwamba huyu mtu kabadilika, maana sivyo alivyokuwa mwanzo. Wakati mwingine ungeweza kumwambia fanya kazi fulani, anasema oh, mimi nimechoka, unamkuta chumbani kalala, anabonyeza bonyeza simu, namwambia dada leo hatupiki. Ah, kama vipi dada kapike mwenyewe, mimi sielewi, nasikia naumwa. Nikawa nimeshagundua kwamba huyu dada kuna kitu fulani hapo, japokuwa sikutaka kusema, maana ningesema pale mume wangu ningeonekana sasa ndo na kama naharibu kabisa. Nilitaka nione kama nitambadilisha mume wangu, lakini nimejaribu njia zote ila imeshindikana.
Ulijisikiaje ulipokuja kugundua kwamba mwizi wa ndoa yako ni mdada wa kazi ambaye umemfundisha, umemtoa kijijini, na kutoka kijijini alikuwa hayuko vizuri kimuonekano, amekuja kupendeza akiwa nyumbani kwako?
Kwa kweli nilijisikia vibaya. Nilijisikia vibaya, ila nilimuomba tu Mungu anipe uvumilivu. Anipe uvumilivu, maana ila ninachotaka kuambia wanandoa wenzangu, tujaribu sana kumshika sana Mungu. Mungu ndo kila kitu.
Okay.
Ukiwa na roho wa Mungu ndani yako, kuna mambo fulani kidogo Mungu anakusaidia, roho anakufariji, kidogo unajisikia vizuri. Lakini mimi pale ningekuwa kama sina roho wa Mungu au sina wazazi wangu ambao nimejaribu kuwaelezea, yani ningechukua maamuzi makubwa sana.
Ungetia moyo. Okay.
Maana kuna wakati mwingine nilikuwa nikilala najifikiria, nasema hivi vipi nikichukua maamuzi angalau ya kufanya ya ajabu yani kitu fulani tu nikifanye, imradi tu nifanye kitu. Lakini baadaye roho wa Mungu anasema usifanye chochote, acha.
Okay.
Roho wa Mungu ananiambia acha, usifanye chochote.
Ulikuwa na hofu ya Mungu.
Nilikuwa na hofu ya Mungu, lakini ingekuwa kwamba sina ile hofu ya Mungu, aidha mimi ningeweza kujiua au ningeweza kufanya chochote kile mle ndani. Ningechukua maamuzi ya ajabu sana ambayo ni makubwa, ambayo huenda yangeweza kuniletea hata mimi matatizo. Aidha ningefungwa au yani ingenipelekea hata leo, yani nadhani hata leo nisingekuwa huru, labda huenda ningefanya kitu cha ajabu hata nikafungwa. Maana niliona bora niende tu niendelee na maisha mengine, nipambane na hali yangu, niwaachie tu, nimwachie Mungu na wao niwaachie. Mungu ndiye atakayejua, na Mungu huwa hamtupi mja wake.
Dada wa kazi anasema kwamba kuna muda fulani alikuwa anampigia simu mume wako aje kula chakula Pindi pale wewe ambapo upo kazini, hata mchana anakuja anakula chakula, anamuuliza unataka kula wewe nini, hivyo mambo mengine na mapenzi yanaendelea. Hujawahi kumfumania labda siku mdada wa kazi na mme wako, labda ukatoka asubuhi au ukawahi kurudi, au siku nyingine tu tukamkuta labda mme wako amewahi kufika tofauti na siku zingine?
Kwa kweli mimi sijawahi kumfumania, maana yule dada nilimwamini sana. Hata angempigia simu, hata ningekuta anaongea naye, mimi ningejua labda wanaongea mambo ya kawaida. Labda kuna kitu fulani kimepungua ndani, na yeye hata ningemfumania singekosa la kunidanganya. Maana angenidanganya, angesema ho, nilikuwa nataka unga au nilikuwa nataka baba aje na sabuni. Maana mtu ambaye yuko wanasema adui yako ni yule wa nyumbani mwako. Mtu ambaye yuko ndani mwako huwezi kumbana kwamba kwa nini ulikuwa unachukua namba ya baba au kwa nini unaongea na baba au kwa nini unafanya hivi. Maana yeye ana kila njia ya kukukwepa, maana anajua jinsi atakavyokujibu. Lakini kwa kweli sijawahi kumfumania. Sijawahi kumfumania.
Okay, hujawahi kumfumania. Kwa sasa upo kwa wazazi na mategemeo yako ni yapi? Vipi, ulijaribu kumpigia tena simu mume wako kwamba ni turudiane, au yeye aliwahi kukupigia simu?
Kwa kweli sijawahi kumpigia simu. Mimi nilivyokuja nyumbani, mimi nilitegemea huenda atachukua hatua ya kuja hata kwa wazazi wangu tuongee. Lakini nilivyoona kanizarau, kazarau na wazazi wangu pia. Hajaja hata kwa wazazi wangu tuongee 1 2 3. Mimi mwenyewe kanizarau. Nikaona haina haja tena ya kutafutana naye. Au haina haja ya kuongea naye. Ndugu zangu wakawa wamenishauri, ye mkamshtaki mgawane hata nyumba, hizo nyumba na magari hayo mawili. Baadaye nikasema hapana, haina haja ya kuendeshana naye. Ngoja tu nimwachie, kama ni vitu vinatafutwa, maisha yanatafutwa. Haina haja ya kuendeshana naye, mwishani tafutie majambazi waniteke huko njiani, mtu natoka kwenye mishe zangu nyingine za maisha. Mtu anaweza akakutafutia hata majambazi huko akakuteka njiani kwa sababu ya kugombania minyumba au gari. Nikasema hapana, vitu vinatafutwa, mimi namwachia Mungu. Kwa hiyo ndo hivyo, mzazi wangu naye amesema nisiendeshane naye, niachane naye, nitafanya tu biashara ndogo ndogo, maana wakati tunaanza mimi na yeye maisha hatukuwa na kitu.
Hamkuwa na kitu.
Hatukuwa na kitu, na sasa hivi bado nitatafuta taratibu, nitakachokipata ndo hicho hicho kinanitosha. Mungu ndo atakuwa akanipangia hicho.
Haikumi unavyoona kwamba mjengo mlikuwa mnaishi, anakaa mdada wa kazi na hajatumia jasho lolote.
Inaniuma, lakini sasa nitafanyaje? Ndo ishakuwa, ndo hivyo ishakuwa. Ni mambo ya dunia tu, acha achukue. Na mimi huenda labda huko mbele, mimi kwanza bado sijazeeka sana, mimi bado mtoto mdogo, ni mtu ninayehangaika, naenda huku naenda kule. Huenda na mimi nikajenga nyumba yangu binafsi ambayo nitakuwa sina pressure nayo tena. Maisha ni popote, hata acha tu wao waishi, lakini maisha ni popote. Unaweza ukatafuta na ukapata na ukaendelea tu maisha yako kama kawaida.
Pole sana kwa mtu ambaye anakuona, naona unaongea kwa hisia sana, lakini kuna muda mwingine unaona kama naongea kama vinifu tayari ushapotezea potezea, bado linakuuma.
Inaniuma kwa sababu bado mimi ni mwanadamu. Nina ile hali ya ubinadamu. Japokuwa nazidi kumuomba Mungu anipe moyo uliopondeka ili niweze kusahau. Maana wanasema samehe na kusahau. Lakini bado ile kuuma moyo bado unauma. Siwezi nikadanganya. Bado kuna wakati nafikia hatua, kwanza kipindi cha mwanzo hata kulala nilikuwa sisinzii. Nalala nawaza nitaishije, nawaza maisha nitayapelekaje, nawaza nitaanzaanzaje, mimi ni mwanamke, mimi ni kiumbe dhaifu, sina lolote. Yani ni kama vile nilikuwa nimepoteza mwelekeo. Ingekuwa kwamba ni mtu mwingine ingempelekea yani hata msongo wa mawazo, au mwingine angepata hata pressure, mwingine angepata hata msongo wa mawazo, maana nilikuwa nawaza sana. Lakini kwa sasa hivi namshukuru Mungu, ndio hivyo naendelea vizuri na mishe zangu nyingine zinaendelea. Mungu tu atanisaidia, na mkabidhi Mungu.
Okay. Umekuwa na imani sana juu ya hili ambalo limekutokea. Watu wanaweza kukushawishi kwamba fanya chochote, labda nenda kwa mganga ukamloge mdada wa kazi, urudi kwenye imani yako. Vipi, hujakutana na mambo kama hayo?
Nakutana nayo sana na ni watu wengi wamenishauri kwamba tafuta dawa, fanya hivi, ila kwa kweli mimi namwamini Mungu. Mungu tu ndo afanye kazi. Yani Mungu ndo atete nao. Mimi sina uwezo, mimi ni mwanadamu kama wao. Mungu tu ndo atakayejua atakavyofanya.
Okay. Kwa kuna baadhi ya watu wanakuambia nenda kamloge huyo.
Wapo unakutana na watu wanakuambia mimi nisingeweza, mimi nisingevumilia, mimi ningemshtaki, lakini ukiangalia mimi ni mwanamke, kwanza mambo ya kesi, kwanza mambo ya kuhangaishana na watu, kesi kibao, unatafuta chuki ndani ya familia, ndio hivyo mwanaume nimezaa naye, nimezaa naye mwanaume, wazazi wake wananifahamu vizuri. Ukishaenda kwenye kushtaki shtaki tena hapo ndo wanakuona kabisa kama adui. Matokeo utakuta hata wale watoto ambao umewazaa unawajengea uadui. Watoto wako unaenda kuwaletea madhara makubwa kwenye familia, mama yake hakuelewi. Kwa maana hiyo mama yake kama hata kuelewa, vile vile hata watoto wako hata waelewa. Bora tu kwa sababu mimi nimezaa naye, bora tu nimwachie na Mungu hizo mali alizonazo. Mungu akimsaidia akawajua watoto wake akaendelea kusomesha watoto wake vizuri, hizo mali tu zimsaidie, zisaidie na kizazi changu ambacho nimekiacha pale ambacho anaendelea nacho.
Watoto wapo wapi?
Watoto wako shule.
Shule. Kwa watoto wapo boarding au?
Watoto wako boarding. Wapo boarding.
Sasa jukumu la watoto kuwatunza lipo na nani?
Na yeye ndo anawatunza.
Anawatunza mwenyewe.
Ndio hata lakini wakati mwingine unaweza ukakuta mtoto ananipigia simu, mama 1 2 3, kwa kile ninachokuwa na uwezo nacho namsaidia mwanangu. Wakati mwingine namwambia mwambie baba, ndio baba ananisaidia, lakini kuna vitu vingine baba naye anakwama, na mimi kwa kile kidogo ninachokipata namsaidia mwanangu kama mwanangu.
Okay. Sawa. Kwa sasa hivi unajishughulisha na nini hapa kwenu ambapo umekuja kwa wazazi?
Kwa sasa hivi mimi ni mfanya biashara, nafanya biashara, natafuta vijola, nauza, natafuta viatu, nauza, nafanya biashara tu ndogo ndogo ya nguo, ndo naanza. Mungu tu anisaidie anipiganie.
Na hilo duka ambalo ulikuwa unafanyia kazi kule?
Hilo kipindi kile cha misukosuko alienda akabadilisha akaweka kufuli zingine. Kwa hiyo kule sijaambulia kitu, hata sijachukua kitu chochote.
I say, pole sana.
Asante.
Sawa, nadhani tuishie hapa, alafu next time tutakutafuta tena tuweze kupata mwendelezo.
Haina shida.
Okay. Yes, mpenzi mtazamaji wa Maks Media, tulikuwa na mama yetu hapa ambaye alichukuliwa mme wake na mdada wa kazi. Tumeishia hapa. Una kipi cha kumuuliza? Unaweza ukashuka au ukaandika chochote kwenye comment section hapo, ili next time tutakapokuja tuweze kumuuliza tupate kile ambacho mpenzi mtazamaji ulikuwa na kitamani. Hii ni Maks Media na kazi yetu kubwa ni kusogezea mikasa, matukio, story zote ambazo zinatokea kwenye jamii. Lakini pia kama una story, una mkasa wote, tafadhali tutafute ili tuweze kukufikia. Huenda mtu yote ataweza kujifunza kwako, au sio bwana? Yes. Cha msingi subscribe.